Home remedies ambazo mtu unaweza kufanya nyumbani, lakini pia zile ni remedies za muda mfupi ama muda mchache.
Okay.
So tumesema wale first aid ya kwanza ni kutumia mouthwash. Mouthwash ambayo haina alcohol, kwa sababu alcohol ni vyanzo ambavyo vinafanya mdomo kukauka. So tunatumia mouthwash, na mouthwash kama huwezi kununua, unaweza kujitengezea mouthwash nyumbani. Unaweza kuchukua hydrogen peroxide. Hydrogen peroxide ile ni oxidizing agent, inasambaza oxygen kwa mdomo.
Oxygen, okay.
So unachukua kama kifuniko kimoja kwenye glasi ya maji unasukutua, so that tu wakati ukali wa wale bacteria, manake they don't thrive in oxygen.
Okay.
Yes. Home remedy ya pili naweza kusema ni kula hivyo kama matunda yenye kutoa harufu nzuri, but pia usiale kwa sana, kwa sababu ile sukari tunajaribu kutibu harufu, but sasa utakuja na shida ya meno.
Nzuri. Okay.
Ama unaweza kuchukua pia kijiko, nusu ya kijiko kidogo cha baking soda. Baking soda tunajua iko alkaline, na ile environment ya mdomo kwa ile bacteria ni acid. So you try to balance, but muhimu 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 uje hospitali tujue chanzo, kwa sababu kwa chanzo kiko ndani ya mwili, ni kwenye utumbo, ni kwenye nini kabisa.
Kuja kwa daktari ndo muhimu zaidi. Ndo hivyo.